E Jehova Baba, tumekuja mbele zako tupate kusikia kutoka kwako. Nami naomba ukanitumia chombo chako tu, si mimi, lakini wewe ujidhihirishe kwamba wewe ni Mungu na wewe umetayarisha neno lako ili likapate kutuinua mioyo yetu. E Bwana mwenye rehema nyingi, tunakataa kutekwa nyara kwa ufahamu katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kuondolewa mawazo yetu na kupelekwa mbali nao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, roho wa usingizi tunaenda kinyume chake katika jina la Yesu Kristo. Roho wa kutukumbusha mambo yale hayafai wakati neno lako linaendelea, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Na sitaomba Bwana Roho wako Mtakatifu akapate kutamalaki mahali hapa, na sote Bwana tukasikia kutoka kwako. Nitumie mimi chombo, e Jehova, zungumza nami na watu wako nikazungumze Bwana, nitume na nikatumika kwa ajili ya utukufu wako. Wacha neno lako likapate kunitengeneza mimi na wote tulioko katika nyumba yako Baba. Utakapofanya hivyo, sifa na utukufu zitakuwa ni zako. Ni kwa Kristo Yesu naomba na kuamini. Na sasa Baba, pia tunakushukuru kwa sadaka fungu la malimbuko ambayo watu wako wamekuletea katika nyumba yako. Inapoenda kufanya kazi, yatakase e Jehova, fungua milango ya na madirisha ya kifedha kwa watu wako Bwana, waweze kuleta zaidi katika nyumba yako Bwana mwenye enzi na mwenye rehema. Kadri tunavyokutolea, kadri pia tupe na sisi, kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Najua hao blue karibu wote wananijua, wale hawajui hawatembei au pengine walishika mkono baada ya mimi kuondoka. Mimi nimekuwa, in fact nimeretire nikiwa Sungululu then, the year 2023. Kwa hiyo miaka 2 kabla sijaretire nilikuwa miaka 2 ama 3 nilikuwa coordinator wa Mothers Union pale Archdeaconry. Sikia jina langu mimi ni Reverend Captain Priscilla Mwakiaro, retired clergy katika kanisa la Kianglikana, na ninashukuru nilipoalikwa na mchungaji wa kanisa hili ambaye ni mjukuu wangu, siku sita kukubali, kwa sababu tumeitwa in season and out of season ili tumtumikie Mungu. Huwa napenda wakati niko kwa pulpit nimshukuru Mungu kwa vile alivyotuumba kwa mfano wake. Mimi niliolewa for about 40 plus years, then Mungu akamchukua mume wangu nami nikawa Mungu akatake over. So I'm still married. I'm still married. Mi si mjane. Mi nimeolewa. Si amesema ni mume wa wajane. Yeah, he's my husband. Yeah, he's my father and my husband. So mimi ni mjane kweli kweli ambaye God has taken over. Na nashukuru Mungu, Mungu akatubariki na watoto wanne. Wa kwanza, na sisemi uongo, msichana mrembo sana, mrembo, ai mrembo, eh. Alafu na vijana je, handsome, three handsome boys, now they are men. Bahati mbaya wakati ule walikuwa wajaoa, walikuwa nafanya introduction, lakini wasichana hawakukimbia haraka, so mmoja akaenda Masailand, mwingine akaenda Western na mwingine akaenda Eastern. Mlichelewa. Bwana Yesu asifiwe. Why am I saying kwamba nilibarikiwa na vijana handsome na msichana mrembo? Ni kwa sababu kitu tumesahau. Yaani mtoto akikukosea tu ng'ondi ndio. Sasa kama amezaliwa kwa mfano wa Mungu, anawezaje kuwa ng'ondi? Si Mungu alicreate wanyama wote na akaona hakuna yule alifaa, na akafanya nini? Akatengeneza.
Ng'ombe gani inaendaga shule? Ng'ombe kabisa wewe, eh? Na ndiposa hata huyo mtoto akikua anakaa ng'ombe ng'ombe, alafu baadaye unasema Mlungu nakukosereki, alafu unageuka, ulimwita ng'ombe akiwa mdogo, ukamwita ng'ombe, amekuwa mkubwa, umeanza kumwita mlevi, umeanza kumwita sijui hasikii. So wangu ni warembo kwa sababu wako kwa mfano wa Mungu. Mungu hakujiumba akawa mbaya. Kwa hivyo anzeni kusifu watoto wenu, anzeni kusifu vizazi vyenu ili viweze kuwa na mabadiliko. Tusichoke kufanya kazi ya Mungu. Wakati unaona kwingine kunaenda vibaya, omba Mungu akupatie njia ya kutengeneza pawe pazuri. Umekuja hapa kanisani ya Mdangeni ili ufanye mambo kuwa mazuri. Hujakuja hapa kuwa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Tukutendereza. Leo tumesomewa katika Acts chapter 9 verse 36 to 43. Matendo ya Mitume mlango ni wa 9 kuanzia kifungu cha 36 hadi 43. Hii ni juu ya mama alikuwa anaitwa Dorcas. Na kichwa chetu ni tunda la utu wema. Tunda la utu wema. Shikilia hiyo kabisa. So huyu mama Dorcas tunaambiwa kwanza Petro alikuwa na huduma alikuwa anafanya. He was a disciple. Alikuwa mtumishi ama mwanafunzi wa Kristo. Kwa hivyo katika pahali hapa Jopa kunaitwa Yafa, lakini kizungu ilikuwa inaitwa Jopa. So katika area hii ya Jopa, huyu Petro alikuwa kwanza alikuwa leader. Pali kunaitwa leader, na alikuwa akizunguka zunguka pande zote na akiwatamkia watakatifu, na huko akakutana na mtu anaitwa Ainea. Na huyo mtu alikuwa mgonjwa, lakini akasaidika akapona. Akiwa pale Lifa, hao watu wa Yafa walipata habari yake, na Lifa ilikuwa si mbali. Let's say Lifa ilikuwa ni kama Wundanyi town na Yafa ilikuwa ni hapa Mdangeni. Kwa hivyo hao watu wa Mdangeni waliposikia kwamba Petro yuko Wundanyi na anatenda miujiza, kukawa kuna mama mmoja. Huyu mama Dorcas tunaambiwa yeye alikuwa na shughuli fulani alikuwa anafanya. Huyu mama alikuwa mtenda mema na pia alikuwa akitoa sadaka. Yaani unajua huwa tunatoa sadaka, lakini kuna mtu hapa anajulikana kwa kutoa sadaka, si ndio? Kuna mtu hapa anajulikana kwa kutoa. Kusikia ni mchango yuko mpaka hata amepewa jina Stoka Naro. Yes. Yaani hata Mama Dorcas kuna watu walimuita Okanaro. Bahati mbaya wewe ambao huna. Bahati mbaya sana wewe ambaye huna. Kwa sababu kama huna utakuwa mtu wa kupokea. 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 Unasikia chai birika vile inawekwa kichungi? Inapokea. Alafu majani inabaki juu. Majani inafanya nini? Wenye kunywa hiyo chai wanakunywa, lakini tena birika inafanya nini? Inatoa. Lakini wewe si birika, wewe ni majani. Kwa sababu unapokea. Unapokea. Chai inapita kwa birika, wewe umekaa hapo unapokea. Unapokea nini? Chai ya wenyewe, wewe ni majani, unachujwa, unakaa nje. Kwa sababu sipeka nayo. That's where, kwa nini hiyo ndio sababu huwa tunabaki maskini. Bebeke mwasina. We are always sina sina. Lakini kuna huyu mama anaitwa Dorcas. Yaani huyu mama alipendwa, akapendwa na akapendeka.
Ikafikia huyu mama siku moja akawa mgonjwa, na katika hali ya kuwa mgonjwa alifanya nini? Kuna mtu alijua alifanya nini baada ya kuwa mgonjwa? Haujui? Alikufa? Alikacha. Kwa hiyo mama alipokufa, ikawa sasa wale ambao walikuwa wanamtegemea, tegemeo lao likawa limeisha. Wajane walilia, walilia. Hata mimi kama ningekuwa huko ningelia, lakini singekubali nilie, ningekubali niwe mimi ndiye nilikuwa huyo Dorcas. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walilia, lakini wakatuma wanaume wawili waende Lipa ili kumwita huyu Petero mwanafunzi. Petero naye hakusita kuja, na alipokuja alikuta kwamba wamama wamemuosha wajane kwa upendo wao. Walimuosha, lakini wakasema hatumziki ng'o. Wakampeleka kwa ghorofa ya juu. Alikuwa chini, akapelekwa. Mwe mnasikia, mnaenda na mimi, eh? Sasa walipomweka huko juu, Peter alikuja chini na akasindikizwa juu. Na alipoenda huko alimkuta okwo kigogo. Because mtu akifa haongei, hafanyi chochote. Ukimgeuza anaenda hivyo hivyo. So yeye akasema, hili jambo sitalifanya mbele ya hawa wajane, hili jambo sitalifanya mbele ya hawa wanafunzi wengine, lakini nitawaondoa. Walikuwa kikwazo. Basi akawaondoa, wakaenda nje, akabaki yeye na Dorcas. Na unajua sisi, kwanza sisi Wataita, mimi ni Mtaita, eh? Imoni Mdada. Hedaka ya Dajos wana na maitika kibaka paibonya bali. Hilo swali lazima lilikuwa. Lakini yeye inasemekana one alipiga magoti. Na hakupiga magoti aongee na maiti, alipiga magoti akazungumza na Mungu wake. Na alipozungumza na Mungu, hatujaambiwa ni nini alizungumza, lakini maombi yake yalisikizwa na Mungu na akajibiwa na Mungu, na Dorcas akafufuka. Haijalishi Mungu unamwambia nini, anakupa kile unaomba. Kile unachoomba ndicho Mungu anachokupa. Ndio tunaambiwa huwezi omba mkate ukapewa jiwe. So Dorcas alipofungua macho alimuona Peter. Na alipomwona Petero, Petero naye, Dorcas alipomuona kwamba ni Peter, si watu wengine tofauti, aliinuka akaketi. Na alipoinuka akaketi, Peter naye akamshika mkono. Si unaona ametoka kwa magoti? Sasa amemshika Dorcas mkono kwa sababu they were walking the same way. Mawazo yao yalikuwa sawa. Peter alikuwa ni mtu wa kuomba, mtu wa imani. Dorcas naye alikuwa ni mtu wa imani ambaye alikuwa anasaidia wamama wengi sana ambao waliona hakuna mama mwingine angewasaidia isipokuwa Dorcas. Na alipofanya hivyo, akaita wale walikuwa nje sasa waje kushuhudia. Wakamwambia, "Haya, ndio huyu." Wakamchukua, wakafurahi kwa sababu Dorcas amerudi kuwa hai ili aendelee na ile shughuli ya kuwapa na wao wapokee. Dorcas anawapa, wao wapokee. So after that, Petero anataka kwenda pa ingine, anaambiwa, anakaribishwa kwa nyumba ya mfua ngozi ambaye anaitwa Simon. Nani ameshawahi Kichinjioni, ile harufu inatokaga hapo kwa kichinjio. Enda kule kwa mfua ngozi, vile ameweka ngozi ziko fresh, hizi ndio wako hapo tu. Lakini mtu wa Mungu alikaribishwa kwa hiyo nyumba, na tunaambiwa akakaa kwa muda. Hakukaa siku moja, hakukaa siku mbili, lakini alikaa kwa siku kadhaa. Mtu wa Mungu hakuangalia harufu katika huyo Simeoni. Tunataka kusema nini? Katika nyumba ya Mungu, hata sio nyumba ya Mungu, lakini pahali ambapo tunatakiwa kubadilisha mambo, tunashindwa na kubadilisha mambo kwa sababu hamtaki kuchafua Yesu. Neka na Jesu hapo. Neka na Jesu hapo. Watu wanataka mzaha, neka na Jesu hapo. Kwanza zamani kulikuwa na mtu alikuwa anasema Yesu wangu hapendi fujo. Yesu wangu ndakunda fujo. So yeye akiingia kwa kanisa, aketi, asikie, aende. No contribution in church. Hakuna kuimba, hakuna kufagia kanisa, hakuna kufanya chochote. Yesu hapendi. Na hiyo watu wengi ndio tumebeba, kwa sababu hata kutumia mikono yetu hatutaki. Tunataka kamati ya Mothers Union ilete hiki, kamati ya Mothers Union iende pale, kamati ya kama ifanye hivi. Weka na wakati wao mwone kana Jesu hapo. Kwani Jesu amekuwa mzigo kwako? Kwamba wewe tu uko na Jesu, uko na Jesu ni kama alikuja kwako peke yake. Na hakuna kitu chochote unaweza kumfanyia Mungu katika nyumba yake. Hakuna kitu unaweza kumfanyia Mungu mahali. Leo hii nilikuwa nasema something very simple. Kuna watoto wa Kivinda. Pengine mwingine alikuja form 1, wazazi hawana uwezo. Amekaa na viatu hata hapa hapa mnaona hivi vadu va form 1. Hivi vadu varashu. Hivi vadu miguu yake imekuwa mrefu mpaka anakanyaga kwa sababu mguu hauwezi kuingia. Na yeye kuna haja ya kusoma. Lakini jambo utakaloangalia roho yako inakuambia, ai, hawa wazazi wakoje hata wanaacha mtoto anakuwa hivi. Dorcas anatafutwa wa kusimama ili aweke alama. Dorcas ni mimi na wewe. Lakini hatutumii hiyo hali ya Dorcas katika maisha yetu. Tunakaa sisi ni watu wa kusema, hai, weka naro. Dorcas aliambiwa ako nazo kwa sababu alileta nguo. Kule alikuwa anatoa, hakuna mtu anajua. Kule vile alikuwa anapeana, hakuwa na haja ya kujua anapeana nani. Lakini alikuwa anapeana yule yeyote yule alikuwa na hali kwamba she was a needy person. Dorcas hakuchagua. Ndiposa hata wale watu waliotoka pale kwenda kwa Petero walikuwa ni wanaume, hawakuwa ni wale wajane. Wajane wao waliketi wakizingira maiti, wakizingira Dorcas, wakilia, wakilia kwa uchungu. Lakini wanaume ndio walitumwa kuenda, na wanaume hawakukataa kuenda, waliitikia mwito wakaenda kwa Petro. Petro pia alikuwa ni mwanamume na akawa yuko tayari kusaidia. Mara nyingi tuko na hiyo shida, mabibi badala tuwatume mabwana zetu waende mahali, tunaona haya. Tawenda naki. Hii ndona hata mkuvolende kanse. Ya, wawe mkachovisho. Sasa ukaende kanse msimi wa ya Mungu. Yaani tumedhalilisha mapartners wetu mpaka hata wanajisikia hawataki kutembea pamoja na sisi. Ukimwacha nyumbani anasema, "Iro kuboshana kalolo ni babaka." Yaani Mulungu tesi. Shida tu. Na kule kanisani mstari wa mbele. Haleluya! Tutendeleza Bwana ukasu. Lakini nyumbani umeacha ngozi Imefuliwa inanuka, wala hutaki kuwa karibu nayo. Bwana asubuhi anaamka anasema na bwana mwankefo ya shetani ashindwe hubuli eka na mzunguko hubuli abe inandukusile haya kusinde na Bwana. Sasa hiyo kusinde na Bwana, nisinde na Bwana gani? Na wewe umeenda na bwana gani? Bwana naye akiona ameambiwa shinde na Bwana, anaenda wakujaa, anajazia huko churie mngie ukakacha jioni kope bora pekee Bwana ni wasiku uko nako Mulungu aponcha akakutumikia huko, lakini ukutumika kule kwa nyumba umeacha ngozi inayonuka, umeacha mambo ambayo si mazuri, umeenda huko Dorcas amekupa na ukarudi. Na unajua ukirudi hivyo ni majani imetupwa, because you have done nothing. Wacha Mungu aonekane ndani ya mioyo yetu, katika matendo yetu. Wacha Mungu aonekane ndani ya nyumba zetu. Huyo bwana ukikwaza kwenda kifuni nako uko na mdomo kusinjirwa mababa. Mimi na wewe tu mashahidi wa Bwana. Sasa huyu bwana haendi kanisani na wewe unaenda kanisani, lakini wewe na bwanako ni mashahidi wa Bwana. Yeah. Kwa sababu Mungu hataki kwenda mahali kuna uchafu, anataka atafute mtu wa kutengeneza huo uchafu. Ni wewe na wewe na mimi nipate kutengeneza nyumba yangu, nifagie mtoto wangu niweze kumwombea amjue Mungu, mme wangu nipate kumjua, nipate kumwombea amjue Mungu. Kuna mwanamume mwingine akanikuwa na yani naogopa tu bibi yake wamama, yani mwanamume ako nyumbani, nimemkuta na kipande chake cha sabuni anafua. Namuuliza, leo umeamua ufanye usafi ndugu eh? Nitafanywa na nani nisipofanya mimi mwenyewe? Mama amesahau majukumu yake kwa sababu neka na Yesu hapo. Ndio ukienda kwa mwanamume lewa, lakini anajua huko nyumbani kuna shida, anaanza kumwomba Mungu, Bwana Yesu niokoe, meli yangu inazama. Sasa Bwana anaimba meli imezama, akifika nyumbani enda noko nacho furaha, meli ishazama. Eh? Meli ishazama. Na huko katika madhumuni yetu tumeambiwa tulinde mabwana zetu na nyumba zetu ziwe safi na tuishi mama wa mfano. Mke mwema nani anaweza kumpata? Anashinda marhamu. Wewe unashinda nani? Wacha leo mabadiliko yawe, tuyafie yale ambayo hayampendezi Mungu, tupate kufufuka na Dorcas, ili matendo yetu, maneno yetu, mienendo yetu yapate kumpendeza Mungu, ili watu wanapoona blue na kitu hapa, kama mimi nilikuwa sipendi kuvaa vitambaa, hata sisi ndiye anajua, hata ameshangaa leo nimevaa. Niliamua nitaanza kuvaa vitambaa kwa sababu nilikuwa na shida, nikivaa kitambaa napata shida sana, lakini najizoesha. Sasa wacha watu wakiona Reverend Mwakyaro amevaa blue akaweka kitambaa waweze kuona Mungu ndani yake. Wacha tusione meli zinazama, wacha tusione makelele, wacha mlevi asije akuimbie mimi na wewe tu mashahidi wa Bwana, kwa sababu anaona kile unachofanya na kile anachofanya hakina tofauti. Nyote mnashuhudia Bwana. Ndiposa utakuta mtu ako kengere kuja kanisani, yeye ni mgeni wa heshima, anasema Bwana Yesu asifiwe, kanisa lote amen, kwa sababu Bwana Yesu asifiwe imekuwa ni kama salamu.
Nikiwa na miaka 12, na nilipookoka niliheshimiwa hata na vijana wangepita mbali na mimi. Lakini leo hebu sikia ati mtu ameokoka akutane na mlevi, hey, koki alone yai sekinkalia, eh? Kwa sababu tumekuwa na ranganya ranganya. Tuache ranganya katika huduma ya Mungu, tuache ranganya katika kazi ya Mungu. Wacha tujitolee kumtumikia Mungu ili Dorcas aonekane ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Simon pia alikuwa katika hali yake ya kazi ngumu ya kufua ngozi, alionekana mchafu, lakini Peter hakuona Simon kuwa mchafu, akakaa naye siku kadhaa, na katika hali hiyo ikambadilisha Simon. Wababa, mko na wenzenu pale nyumbani ambao hali wanayoishi nayo inanuka. Ni wakati wenu kuwatembelea, wapatieni pastoral visit. Pastoral visit. Mimi kitu ninaweza kusema, tunapojitolea kumtumikia Mungu, watu wanaweza kukudhania vibaya. Mimi siku moja tulikuwa tunafanya mission Mwatate, na tulikuwa tumetoka Nairobi tukaja mission, na katika hiyo mission tukitembea, nikasikia Roho akiniambia fuata hii njia. Kufuata kumbe ni Mpangara. Nimekuta wanaume wanalewa, lakini mmoja ambaye ananijua, sio mmoja, watu walikuwa wanamjua, akawaambia niachieni nikutane na yeye. Na kweli wakaacha. Na tulipokutana na yeye, acheni tu hata kama kuna watoto niseme, mtu nikaona amemtia mkono, akatoka na anatafuta anatafuta. And ni nini ilitoka mwisho? Gideon's New Testament imekuwa huko. Na alipoitwa akasema, mimi mwenyewe huwa naamini Mungu, na unaona Biblia yangu hii. Nikamwambia sasa, kwa nini unaiweka hapo? Akaniambia, nikiiweka hapa hakuna mtu ataitoa, na wakati nimeshindwa Mungu ataongea na mimi kwa sababu nimebeba kitabu yake. Nilimwombea huyo mtu, huyo mtu ni wa mgange na alikuwa Mwatate ametekwa na pombe, na akasema mimi jioni jioni umeongea na mimi, jioni ninakuja kanisani revival. For sure, wakati mwingine tunaachilia watu wapokee wapotee kwa sababu sisi wenyewe tunaotakiwa kuwafikia tunaangamia kwa kukosa maarifa. So watu wengi pengine walifikiria huyo mtu ataenda huko si atabaka huyu mama, lakini Kristo alimbadilisha. Tusiogope, some places are very risky to go to, lakini usijali, unapoenda hauko peke yako, Mungu yuko na anakushindia. Tuzidi kumtumainia Mungu, tusimame na Mungu. Wamama, wacha Dorcas aonekane ndani yetu. Wamama, wacha Simon abadilishe na Petero, ili tupate kuwa na jina katika kanisa hili la Mrangenyi. Hata wakati umelala utapata watu wa kukulilia. Sio wanakulilia kwa sababu umekufa, wanakulilia kwa sababu ya yale matendo uliyowatendea. Wataona sasa yatatendwa na nani mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Baba mwenye enzi, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako na neno lako vile lilivyokuja we Bwana. Bwana, tuomba neno hili likatubadilishe nia na mawazo yetu na mienendo yetu, ili tukapate kuenenda katika njia inayostahili machoni pako, kwa Kristo Yesu Bwana wetu.